Ubadhirifu hautakiwi.
Tutajie kikosi chako bora cha msimu huu kabla kile cha kamati ya tuzo hakijatoka.
Kikosi changu
Bora cha msimu uliotamatika.
kikosi bora mimi bwana, ukiniambia kwanza wanasema kwamba kila mwamba ngoma ngozi huvutia kwake. Siwezi kukaa kukosa kumsifia hata we hapo ulipo, kukosa kumsifia Ayubu. Hata we hapo ulipo, save alizozifanya, vitu alivyovifanya vikubwa. Shabani Hemedi hapa kamuelezea mtu kutoka Moroko kafanya vitu vikubwa. Kama angekuwa tokea mwanzo anakaa yeye yale mambo yalofanyika pale wapi pale Morogoro yasingekuwepo. Lakini nikija good classic kabisa, class A, Shomari Kapombe nampa ubani wake.
Beki ya kulia.
Kabisa nampa ubani wake. Akija kwenye kimataifa ukiangalia assist, lakini ukiangalia anavyoingia cross ndizi zinapatikana kama enzi ya zamani Solocholo nampa. Nikija huku pia siwezi kumsahau Mohamed Hussein. Mohamed Hussein pia nitakupa. Beki wa timu ya taifa kushoto nampa. Lakini pale ndani Chefondo mimi simsahau. Enonga kwa katika vurugu kiukweli nikisema nitakuwa naharibu. Lakini Ibrahim Bacca nitampa. Nampa. Wala si bishi. Umeelewa? Nikija halfback 6 pale namchukua ya Mberekete. Mtu mzima, mpiga pasi za ubapa, mkata chungwa, anafanya kila kitu. Unajua we mwenyewe, we ndo unataja. Mimi nakupa tu huyo huyo Mberekete, mtu mzima, akili nyingi. Piga bapa, piga pasi za mwisho. Fabrice Luamba mimi nampa ile. Umeona? Lakini nikija kikweli katika winga moja, mimi siwezi kumsahau Chasambi. Kaja wakati wa mwisho mwisho, lakini ndio mtu anayofanya vitu vikubwa. Tunamkumbuka Lionel Messi anavyochukua. Umeona? Lakini nikija ndani pale kwenye namba 8, nikiziangalia namba 8 bora pale, ukiangalia kuna mtoto mmoja hivi anachezea Tabora, Naji Musa, yule mtoto wa Mungu, mimi mpaka nilimtumia message try again.
Najimusa.
Huyu kama unamwacha unamwachaje? Wallahi ukweli wa moyo wangu.
Ulimwambia?
Nilimtumia message, bwana, naomba kama itakupendeza mtoto anafaa. Hebu angalia. Nilimtumia. Kwa hiyo yule mimi namweka kama namba 8. Sawa sawa? Ehe, namba 9 pale, namba 9 nikikaa kwa kuwa hapa gogeta wengi unaona na nani, namweka yule wa Azam Kipre.
Kipre.
Namba 9 yule, kwa sababu anaweza kukaa na mali na kuingia ingia.
Sasa Kipre winga.
Ehe.
Kipre ni winga.
Kipre anacheza na sio Sira bwana, mechi na kacheza namba 9. Wewe mpira ufuatilii, wewe mpira wa wapi unafuatilia? 9 akacheza yule 10 Faisali. Winga moja Jibril Sila. Wewe kuona huyu wa wapi huyu? Wewe Bwigane wa wapi we? Umeona? 10 pale nitampa Faisali, winga moja nitampa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Hiki ndio kikosi changu bora.
Top scorer unamwacha?
Bora
Unamwacha?
Magoli ya kupewa.
Subiri basi. Si uliona hata Mzaramo anafunga au hukuwa unaona?
Zile free.
Si ilikuwa free kick kipa huko kwenda kuchukua uchukui.
Anadandia ndani.
Mpira mikono anaikunja haifiki.
Alafu ni kikosi chako, mbona anakupangia?
Au hamuoni nyie? Kwa hiyo mimi pale nimempa Fei kwa sababu Fei alikuwa anafunga magoli ya nguvu. Na katika hayo magoli anayofunga ya nguvu aliwafunga na wao pia. Bonge la goli moja sana akiwa impossible engo kamfunga Diala sijui Diala. Mia. Umeona? Tumeanza toka ligi haijaanza, si ndio? Tumekwenda, malengo yalikuwa ngao ya hisani, mimi nimetia mfukoni nayo sasa hivi hapa nilipo mfukoni mwangu. Umeona? Lakini kuja katikati tumekwenda tumepata tena na ilikuja kaenda nyinyi mlikuwa wenyewe. Kwa nini mimi? Actually kiukweli kuna wachezaji walikuwa wapambani vile tunavyotaka. Ndio maana hata alivyoikamata timu Juma Mgunda, mimi nilidiriki kusema kwamba Benchika alikuwa ananifelisha, kwa sababu niliwaona wachezaji wenye hai, wenye kasi, Unawaona wanacheza mpira wa haraka haraka, umeona na Mgunda kakamata mechi zake 9 nadhani hajapoteza hata mechi moja. Kwa hiyo naamini kama tungeanza na Mgunda tokea mzunguko ule ulioisha kuja hivi nisingekuwa hapa. Kwa hiyo tumeona kuna baadhi ya wachezaji hawakuwa wakijitoa jasho na damu. Umeona kama tulivyo kuna wachezaji wanajitoa sana, tukamtaja Aisha Mnunka, lakini tukawataja Samsoni, Shikangwa, wachezaji wengi wanaojitoa, ndio maana unaona leo Simba inapata mafanikio. Kwa hiyo kwenye Simba kuna wachezaji walikuwa wajitoi. Sasa tunakwenda kwenye dirisha la usajili na hakika sasa tutaenda kuboresha, kuwaondoa wale wasiojitoa na Simba, wengine ambao watakaweza kuipambania Simba kwa hali na mali. Kwa hiyo ndo swali lako nimelijibu hivyo.
Bwana
Twende tuacha, usiogope kuuliza maswali. Niulize chochote unachokijua.
MZARAMU, ulikuwa unasema kila msimu unatuambia kwamba upande wa pili wanamsajili Chama alafu anacheza kwenu, wanamsajili Chama alafu anacheza kwenu, lakini msimu huu ni kama vile wamepania na inasemekana kwamba huenda pesa ile mkataba wa awali. Utakuwa kwenye mazingira gani kama ukija kuona posta imepandishwa kwamba Chama tayari ni mwana Yanga?
Shabani hapa ametoka kuongea. Mchezaji anayotakiwa na Simba lazima atasajiliwa Simba. Kwa hiyo hao wanaomsajili kwa magazeti kila siku basi itakuwa hivyo hivyo. Sasa hizo zinakuwa ngonjera, kwa sababu kama unasema mwenyewe walikuwa msajili Chelsea wanamsajili hiyo wa awali, hata we nadhani hujauona. Sijui kama walikutumia picha ukauona. Ina maana hujauona. Kwa hiyo ina maana sisi kama Simba kama tunamhitaji Chama aendelee, basi Chama ataendelea. Kwa hiyo ina maana sijui nitaona kama wanatambulisha Mkude au walomtia kwenye jeneza Zanzibar, Ahmada, hapo nitakuwa ni sasa tuongee lugha hiyo. Lingine msiogope, ulizeni zote leo. MZARAMU nipo, wote watauliza, wote. Nipo MZARAMU wa Simba.
Sawa.
Haya, alete habari.
Sawa. Msimu huu mmekosa kushiriki kwenye michuano ya klabu bingwa, mpo kwenye kombe la shirikisho. Azam FC na Yanga ndio ambao wako kombe la klabu bingwa. Nadhani kuna test na inakosa, yaani kwa nyie kukosa kushiriki kwenye klabu bingwa, kwenye michuano ya klabu bingwa.
Na mashaka makubwa sana nao wanaokwenda, sijui kama hata kwenye hatua ya makundi watafika. Unajua wakati Yanga anacheza anajitoa kwa kila akiingia ndo tunabeba timu nne alafu tunakwenda. Kwa hiyo sasa ilivyokuwa tunakwenda, ilikuwa tunakwenda kwa uzito tofauti. Ina maana kama Isa na Twa kwa tunakwenda na yeye, kwa hiyo anajaribu ndo kati ya robo finali. Sasa hivi anaweza kuruma meno akaweza hata makundi robo finali. Na mashaka anaweza akafika, lakini nina mashaka testi kule itapungua. Sasa hivi testi yetu si Azam sasa si ngumi moja tu chali bwana. Ngumi moja kama wanamuita yule bondia sugu nani mwenye pengo? Sio Mandonga mwenye pengo. Habibu Pengo. Ngumi moja tu chali. Kwa hiyo sidhani kama ataweza. Na alikuwa na timu nzuri. Bora mwenzake Singida akajitahidi kidogo, kajipapachua papachua, kaenda kutoka ile yakayaka. Lakini bana kaya gani? Na kitu.
Bwana, upo kwenye kombe la Rusa, kombe la Trofei, kombe la watu walioshindwa.
Wao walilipikia na pilau, walichinja na ng'ombe. Kwa hiyo na mimi nitachinja ng'ombe huko huko nilipokuwepo, ndo Mungu kanipa hilo fungu kwa kipindi hichi. Kwa hiyo wala sikai nikasema sijui mimi nani, nipo Luza. Wao walishangilia mpaka walipofika. Mimi kama viongozi kisajili vizuri, nakwambia lile naenda kulichukua, na mimi kama ninavyosema, Simba ndio inatengeneza barabara. Ukishatengeneza wengine wanapata. Rodo wetu wanakuwa wanatuiga sisi. Fanya nini? Kwa hiyo kama wanakuja basi waje. Lakini mikakati yangu labda Mungu akutaka niwe kule, alichukua ili kombe niweke kabatini.
Dula, na maswali mawili kwako.
Karibu sana.
Swali la kwanza, Baada ya ligi kutamatika, kwa maana msimu huu ulipoisha, kwenye peji ya Yanga waliandika kwamba mtani, kama unataka kujifunza chochote kufika fainali ya kombe la shirikisho unakaribishwa pale. Wewe kama mwana Simba uko na Simba yako toka muda mrefu, ya kwanza umechukuliaje hilo la kwanza?
Rais wa TFF Wallace Karia alizungumza, waziri wa michezo alizungumza kwamba Simba ishafika finali na rais alizungumza. Kwa hiyo kwenye yeye ndo kafuata ile njia, kaja kujifunza kwangu. Kama hutaki cha kale, unataka kipya, hii itakuwa lingine. Ili ujifunze lazima mwalimu wako awe kakufundisha nini. Mwalimu unajua anakuwa wa kwanza kuelewa, alafu wewe unafuata maamuma. Kwa hiyo mimi nilishapita huko, nikaja angechukua ningesema kweli inatakiwa nikajifunze kwake, lakini hakuchukua. Kama yeye anapojifunza na kwangu kujifunza robo finali. Naomba swali lako la pili, umesahau?
Sijasahau hapo hapo limeongezeka swali lingine.
Twende la pili. Karibu.
Nyie mlizindua jezi zenu hizi za msimu uliotamatika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, lakini wao baada ya kuchukua ubingwa wao wakaandika ni muda sasa wa kupandisha kitu cha maana kwenye mlima Kilimanjaro, na tuliona picha wakiwa wamepeleka kombe lao kwenye mlima Kilimanjaro. Hilo la pili. Lakini kuna swali lingine ni kwamba Yanga pamoja na Azam wanacheza fainali ya FA hapo kesho pale visiwani, kesho kutwa hapo visiwani, tarehe 2 visiwani Zanzibar.
Tarehe 2.
Lakini ni kama wameungana hivi, wamekuwa kitu kimoja, wanawazomeeni ninyi kwa kushindwa kufuzu kwenda hatua ya klabu bingwa barani Afrika.
Okay, tuanze kwanza la Kilimanjaro. La Kilimanjaro kama tunatengeneza njia, mipango na mikakati ya jambo zuri. Kama na wao wanapeleka kombe lao wakati sisi tunapeleka kibegi, walianza oh, hilo jambo gani la kibegi, lakini ndo kilitrendi. Na tulivyotoka kwenye kile kibegi, zile jezi na kile kibegi nakumbuka alinunua Selemani Madijapa, sijui milioni 5, Salehe Madijapa alinunua kutoka Arusha, huyu rais wa mashabiki Arusha, sijui milioni 5 kibegi peke yake. Jezi zikauzwa nyingine mpaka milioni 12, 13 nini. Sasa na hao wakauze kombe. Hiyo ni hiyo, sio? Swali lake lingine lilikuwa lipi?
Wameungana Yanga.
Kwenye mapinduzi. Wakiungana sawa na waungane, sisi hawawezi kutucheka. Amepita hapa Shabani amesema hadi sasa hivi sisi tuna makombe matatu, lakini la nne tunaenda kulichukua kule Simba. Lakini kwenye hizo timu na wao timu yao ipo. Kama Azam hana, lakini hata angekuwa nayo asingeweza kufikia moto wa Simba Queen. Kwa hiyo tunaenda kutimiza makombe manne. Yule kule kachukua moja, yule Azam hana hata moja. Kwa hiyo waende kule aidha wakagawane, ampe yule awe na mawili au na yule achukue moja awe na moja na yeye aambulie moja. Simba tubaki na makombe yote ambayo tulochukua. Kwa hiyo sisi wakiungana wala haina shida, na Mungu akitujalia tunaweza kwenda kuangalia wanavyoungana, wanaungana vipi.
Mzaramo.